Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, naitwa Dr. Magumba. Leo naenda kuelezea tezi dume, magonjwa ya kansa pamoja na kisukari, namna yanavyotibiwa kwa mstafeli. Ndugu zangu, nitaenda kuonesha leo namna ya kutumia mstafeli katika kutibu matatizo haya. Tumia majani ya mstafeli. Kwanza kabisa, andaa blender na majani yako. Isage katika blender majani yako, tengeneza juisi ya majani kilo 1 katika maji lita 4. Basi mgonjwa atakuwa anakunywa kiasi cha dawa hiyo kikombe kimoja kutwa mara tatu, na atakuwa anakunywa nusu saa kabla ya kula. Basi mgonjwa anatakiwa atumie dozi hiyo kwa muda wa miezi 2. Kama ni kansa, kisukari ama tezi dume atapona. Na hii dozi inatibu kwa uhakika na sio kusema ni matangazo au nini. Hii naitoa kama sadaka tunjaria, na Mwenyezi Mungu atanirehemu mimi mtoaji dawa hii, na naomba ushare kwa wengine dawa hii ili kila mmoja aweze kunufaika, kama na mgonjwa wake basi aweze kupona. Na insha Allah, namwomba Allah taufiki, anijalie taufiki kila anaisikiliza voice hii au anaitazama audio hii na video hii, basi aweze Allah subhanahu wa ta'ala kunipa ujira wangu mimi leo hai na kesho mauti. Na kwa kila atakayepona, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amjalie kila la kheri. Nina magrupu yangu ya WhatsApp, ukihitaji kujiunga na ukaweza kupata tiba mbalimbali, basi andika neno niunge kwa namba zangu ambazo ni 0765848500. Njoo nikuunge katika grupu la WhatsApp na nitakufunza tiba mbalimbali. Asante kwa kunifuatilia. Namba zangu ni hizo zinazoonekana hapo juu na tuko pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, mabibi.